Huyu Mkuda alikuwa na kikao. Mkuda amefululiza na vikao na wakuu wa jeshi wote. Wamefululiza vikao na wakuu wa jeshi wote kujadili kuhusu maandamano ya Chadema anayotaka kuitisha Chadema. Kwa hiyo wakuu wa jeshi wamejadili, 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 watajua wenyewe wamejadili nini, nitakuja niwaambie wamejadili nini. Lakini Mkuda kaitisha kikao mara kadhaa na wakuu wa jeshi wanajadili kuhusu maandamano. Si mnanielewa? Kinachotakiwa ngejadili kwamba kwa nini wamwachii Lissu. Hiyo ndio ilikuwa source kubwa. Kwamba kwa nini msimwachie, kesi kashinda na kila kitu. Wewe Mkuda, wewe unajadili Chadema ili weje? Unajadili Chadema ili wakuchukulie mke ama? Mwache masuala yenu ya kipumbavu. Mpenzi wangu Kenani anatafuta watoto wa chuo kuwaweka barabarani kwa msifie Samia. Waanze kupinga maandamano ya Chadema ya Kimbunga mtoe Lissu. Kwa hiyo Kenani ile kujifanya tumefurahi Chadema bla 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 bla, hamna chochote. Amewaandaa watoto wa chuo waingie barabarani kumsifia Samia na kupinga maandamano ya Chadema. Si mnanielewa? Yaani hao walikuwa kujua kwamba kinachotakiwa ni Lissu kumwachia. Ndicho kinachotakiwa. Jamani, Daddy Nchimbi, Mr. Nchimbi kwa kweli tunampenda sana. Tuendelee kumpa support sana. Yes, Watanganyika milioni 80, milioni 100, milioni 200, tunampenda Daddy Nchimbi sana. Sana sana. So guys, Mambo mazuri hayataki haraka, tumesubiri tunajaribu muda. Jamani, mimi na bomu langu as Rachel, nina bomu langu la nuclear. Nimewambia mweke pesa zenu. Kikwete atakimbia na boxer, Samia atakimbia na bikini. Watakimbia na bikini. Sasa sijui ni Marekani, sio watakimbia Europa, sio watakimbia wapi, sijui ni Dubai. Watajua wenyewe. Nachoweza kuambia Watanganyika, wekeni 300, 500 buku kila siku. Hao watakimbia Tanganyika yetu. Wakati na wakumuta watakimbia Tanganyika yetu. Samia Dubai hapo na watu mshawaweka. Doha hapo, Turkish hapo. Yes. Na wanyama wetu ukawaiba ukawakimbizia Zanzibar. Wanyama ukawaiba ukawakimbizia Zanzibar. So umekimbizia wanyama Zanzibar. Umeua Watanganyika. Kuua Wazanzibari yako utaketa kusikia. Umetuibia, umetuingiza hasara, si ndio Watanganyika? Alafu unasema okay wala hujali. Subiri bomu lako ndugu zangu. Hapo ndo utakuwa unasema kwamba okay wala hujali. Unanijua Rachel Dango, unanisikia? Jamani, nimemsikia nani Dadi Nchimbi, dadi wangu anakuambia Idi Amini akifa mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Jamani, sikize niwaambie, dadi wangu akifa
Sema Idi Amini akifa mimi siwezi kulia.
no no no, Kagera awe chakula cha mamba.
Sasa
Dadi wangu yo
jana mwananchi mmoja kanitumia clip na ambayo nitawapa na nyinyi muisikilize.
ndio. Ehe.
Naomba muisikilize alafu nitasema ninachotaka kusema.
Sawa dadi. Wewe Idi Amini akifa mimi Lecho siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula. Idi Amini Samia hello, hata likisi kwa Google kaburi lake tutapiga ngumi baba liwe chakula. Hilo limeua Watanganyika, hilo Idi Amini limeua Watanganyika. Jamani, Idi Amini limeua ndugu zetu. Ah, bibi nampenda Nchimbi, dadi Nchimbi nakupenda.
Dadi Nchimbi nampenda sana Dadi. Jamani, anakwambia hilo Idi Amin likifa hawezi kulia. Hata litupa Kagera liwe chakula cha gaganga cha mamba. Na bado mamba kilitafuta, tunachukua zile mamba tunapasua tumbo, toweni hilo Idi Amin tulivunje hilo. Likitoka bado tunalivunja vunja tuamini. Kaya. Jamani, Dadi Nchimbi nifurahisha. Wimbo wangu ndienda kumalizia studio jamani. Nimekumbuka nyimbo yangu jamani. Si mnakumbuka nyimbo nilikuwa naimba Idi Amin akifa? Oh. Sio nyimbo yangu, ni ya shuleni for real. Hata mimi nilipokuwa nimekuwa shuleni kwa tunaimba zile mchaka mchaka. Zile mchaka mchaka mko pale shuleni mnaimba kuhusu Idi Amin. Idi Amin asingekuwa pi, wazazi wake wasingepata pe. Hilo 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 Idi Amin kanga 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 tendende tandanda hilo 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 Idi Amin, Idi Amin akifa, o mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe trash. Mamako Samia malaya mbovu, kinembe kunuka, kinembe kukutepeta wewe, shetani bilisi wewe. Kumamako. Umetulia Watanganyika. Kukupa siku moja moja ni wajibu wako, na sio siku moja moja nimelianzisha nsilimalize. Upo malaya mbovu. Na wasubiri nyeyo vivimavi mje mcomment mambo yenu ya kijinga ambapo mnasubiri huko kwenye magrupu yenu. Keneni anakwambia nini kwenye peji za Rachel, mnikome mnikome mniblokia akaunti 120. Bado niko lelelele na niko mwamwa mwamwa. Kuwapa ni wajibu wako kumara mamako Samia. Maraya mbovu, shetani bilisi, wetulia Watanganyika wetu. Na wewe utakufa tu, maana Mwenyezi Mungu hajalala. ICC watakunyonga, unafikiri atakuacha bure? ICC meonga meonga meonga, lakini bara lako liko pale pale. Hawakuachi. Lazima wakunyonge wewe shetani. Ibilisi wewe. Upo kumamako Samia, kumara mamako Kikwete wewe, kumara mamako mbwanye, kumara mamako wewe Paul Makonda, wasengenye kumamako zenu mbwa takataka msio dinda mbwa nye hanisi lo, hamna hata aibu, mafirauni wakubwa nye kumamako zenu. Lo jamani, Watanganyika amkeni jamani, hiyo ndio nawapa. Lissu anaachiwa kabla ya mwezi wa 5 au mpaka mwezi wa 5 Lissu anaachiwa. Lo jamani, Watanganyika amkeni jamani, hiyo ndio nawapa. Lissu anaachiwa kabla ya mwezi wa 5 au mpaka mwezi wa Samia, wewe ni kichaa. Ina maana una akili hata moja jamani? Una akili hata moja kufikiria taifa? Leo unawaambia wafute speech ya Nchimbi kabisa. Ambaye Samia wewe ni kichaa. Ina maana una akili hata moja jamani? Una akili hata moja kufikiria taifa? Leo unawaambia wafute speech ya Nchimbi kabisa. Na wako wanatafuta sababu zozote za kumtengua Nchimbi umakamu wa rais. Ngoja nivae kofia vizuri kwanza niwaambie vizuri, si mnanielewa? Atenguliwi mtu na hakuna ibara ya kusema kwamba mtu atenguliwe. Wanataka wafanye juu chini Nchimbi wamtengue umakamu wa rais, ama wampe ugonjwa wa moyo afe ghafla. Huyo ni Samia, ni Paul Makonda, ni Abduli, ni Angela Kizigha, ni Kikwete. Kwamba huyu jamaa amekuja kwa spidi. Toka nyuma tunamwona anataka urais. Jamani, urais unakuja kwa watu wanaompenda. Nchimbi tunampenda. Leave that guy alone. Mbona mnaweweseka? Wanataka umakamu wa rais, niliwaambia toka zamani. Wanataka wampe nani? Paul Makonda. Wanataka Makonda ndio wawe rais. Sasa si atakuwa rais wa nani? Si mnanisikia vizuri? Wanataka Paul Makonda ndio awe makamu wa rais. Si unajua kile ni king'asi.
Kinamsugua vizuri hatari Samia. Kwa hiyo kumsugua vizuri Samia sana kwambia why not? Kikwete sabesha zeeka mapunyale yake mpaka umuingize donda la matako. Wewe nitakupa unani makamu wa rais. Sasa Nchimbi hawezi kuachiwa makamu wa rais wakati ameshachaguliwa. Hivyo mnapotaka kumpa hicho kiharusi, si ugonjwa wa moyo, si afya ghafla, mshindwe katika jina la Yesu. Mashetani wanataka pia wafanye utaratibu kwenye magari yake wamtengenezee ajali. Hizo zote ni mbinu zao. Udadeki. Watanganyika wanampiga Nchimbi huko ndani. Mnajua anapiga vita? Hamjui malaika zenu wapo. Tumuombe Nchimbi. Nchimbi kuwa makini daddy. Oh my God. Daddy Nchimbi, daddy, daddy wangu Nchimbi, daddy Nchimbi. Takutengenezea nyimbo jamani. Wamkome wamkomanzike, koma Samia mkome daddy Nchimbi. Yes, he's my daddy. He's my dad. Sijasema niwaambia nitampa yote, hapana. Mkome mkomanzike, hilo ni pepo. Ni daddy. Na jinsi nani huyo Makonda na wenzake wanavyoongea vitu vya nonsense. Watanzania wametuchunia sisi wasanii leo wamelegeza wenyewe mikundu. Mnaambiwa wamelegeza mikundu. Mnajazana kwenye comments kwa wasanii. Wasanii kunuka hao. Mnaambiwa wamelegeza mikundu sasa hivi. Mikundu mmebana baadaye mmeiachia, unachezea. Acheni kwenda kusikiza vitu vya nonsense. Acheni kwenda kusupport au wasanii mchwala. Achaneni kabisa vitu hivyo. Leo ameitisha nini? Si kaitisha nini amekana nini? Vitu. Na jinsi nani huyo Makonda na wenzake wanavyoongea vitu vya nonsense. Watanzania wametuchunia sisi wasanii leo wamelegeza wenyewe mikundu. Mnaambiwa wamelegeza mikundu. Mnajazana kwenye comments kwa wasanii. Wasanii kunuka hao. Mnaambiwa wamelegeza mikundu sasa hivi. Mikundu mmebana baadaye mmeiachia, unachezea. Acheni kwenda kusikiza vitu vya nonsense. Acheni kwenda kusupport au wasanii mchwala. Achaneni kabisa vitu hivyo. Leo ameitisha nini? Si kaitisha nini amekana nini? Vitu. Na jinsi nani huyo Makonda na wenzake wanavyoongea vitu vya nonsense. Watanzania wametuchunia sisi wasanii leo wamelegeza wenyewe mikundu. Mnaambiwa wamelegeza mikundu. Mnajazana kwenye comments kwa wasanii. Wasanii kunuka hao. Mnaambiwa wamelegeza mikundu sasa hivi. Mikundu mmebana baadaye mmeiachia, unachezea. Acheni kwenda kusikiza vitu vya nonsense. Acheni kwenda kusupport au wasanii mchwala. Achaneni kabisa vitu hivyo. Leo ameitisha nini? Si kaitisha nini amekana nini? Vitu. Ni Samia alimpigia simu Paul Makonda akamwambia speech ya Nchimbi hataki kuiona popote, kuanzia YouTube na sehemu zote ishushwe. Na kituo kilichomhoji Nchimbi vyote vishushwe, zishushwe ile speech ya Nchimbi YouTube na kwenye peji zao. Wapenzi wangu, naombeni YouTube muingie muone kwenye hizo peji zao, watu wao kwenye peji zao kama ipo. Samia anakuambia sitaki kuiona hata kuisikia hiyo speech. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Anataka kunikalia kichwani. Mimi si ndio rais? Rais wa mavi mayasi. We shetani wewe. Ina maana Nchimbi kaongea nini? Wanasema hivi, ukirusha jiwe gizani litakalompata ndio wewe. Ni mwizi, ni jangili, ni fisadi, ni muuaji. Umeona umevyojipata mwenyewe mapema? Umeona umevyojipata mapema? Mmewatafuta hao waandishi wa habari maskini ya Mungu, shusheni haraka ndani ya dakika moja ziwe zimetoka. Jana hiyo. Hamna hata aibu lo. Ina maana nyie mnataka kusifiwa tu. Yaani nyie mnapenda kusifiwa tu. Msifiwe tu kwamba yeye jamani, oh jamani, oh jamani.
Nchimbi kawashika vibaya jamani, tumshikeni Nchimbi hivi kama yai. Mimi namuita daddy. Yes, he's my daddy. Daddy Nchimbi, peleka moto kwa kwenda mbele au maharamia kabisa. Leo ameongea, hajaongea kwa ubaya na kaongea vizuri. Wewe unakuja kunani? Samia anakuambia Watanganyika wote ni takataka kwake. Tunaitwa Watanganyika wote ni takataka kwake. Watu anaowajua ni Wazanzibari. Yaani ndivyo ninavyowaambia. Anakuambia Watanganyika ni takataka. Wangekuwa ni wana akili timamu. Mimi Mzanzibari nimekuja kuwakalia kichwani kuwaongoza na bado niko Ikulu kwa raha zangu na tamu. Sasa Samia, ngoja nikwambie. Kama uko halali na unasema jeshi lenyewe umelishika mkononi, vipengele vyote tumefika viko chini ya matako yako, imekuwaje speech ya Nchimbi ikuchome? Kwa sababu Watanganyika tumeiposti sana ama? Hehehe. Ndani kuna fukuta wanakwambia Samia povu linamtoka lizimia. Kusikia ile speech ya Nchimbi alizimia, wakampepea popo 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 popo, amka popo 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 popo, alizimika. Sasa si nani speech tu na nani maneno tu, yani jinsi alivyotoa ile speech umezimika. Speech tu umezimia Samia mpaka ukapepewa. Baada ya kupata fahamu kupiga nani Paul Makonda kwamba jamani, fanya utaratibu hiyo speech ishushwe sehemu zote. Horrible taifa kweli jamani. Yaani mnataka mtufanye sisi wa Tanzania kama mambururasi. Na ndiyo maana mkachagua huyo nani ya elimu, huyo wanu asiyejua kusoma wala kuandika, kwamba tuwapumbaze hao wajinga wa Tanganyika, tuendelee kuwapumbaza. Kuma makozenu wewe Samia, kuma la mamako tapumbazika wewe na malaya wenzio, na sio Watanganyika. Na nimepata habari na najua hilo, mmenitumia watu Japani. Mmenitumia watu Japani. Ngojeni niwaambieni. Mimi mkitaka hata address nitawapa. I don't give fuck. Maana
Mheshimiwa Kikwete alivyonitia.
mnavyonitafuta mimi ndivyo ninavyowatafuta nyie. Waambieni jamani, mimi hapa Kichijoji. Mkitaka tu mimi niambie tu address yangu niwatumie mje mpaka nyumbani, niwakaribishe, niwapikie kabisa chakula. Nitawapiga shaba la mkundu kwa mama Koze, mnapiga shaba la mkundu, mnanijua, mnanisikia. Hivi je, mnanichukuliaje lakini? Hivi je, mnanijua, mnanisikia? Mama Kozenu kabisa. Hao watu mliokutuma hapa Tokyo waambieni watulie, watulie, wachila hapo. Mimi ndio Rachel D, dereva. Yaani mimi ndio dereva, mimi ndio konda. Kwa hiyo hamna mtu atakunigusa hapa. Mimi nawabamaza mko wako, tuendelee kunani akaunti zake. Watanzania jamani, Ulecho anatubamaza vibaya. Yuko jamani ni nini? Yuko chini ya mvungu mnatafuta, mko chini ya kitanda mnatafuta. Mimi niko kwenye matako yenu hapo na vinembe na mimboromboro yenu hapo. Nazunguka hapo hapo. Mnapata pressure gani? Na wakati mnajua hakuna Mtanganyika yote ambaye yuko nani? Ambaye yuko Ikulu. Samia kafukuza watu kuanzia Ikulu ya Dar mpaka ya Dodoma. Hakuna Mtanganyika hata mmoja. Japokuwa hakuna Mtanganyika hata mmoja pale Zanzibar. Nipo na nimekala, nimechill up. Nimechill up Zanzibar pale. Wameshafika watu karibia 40 ambao wako Zanzibar. Subiri mbabanzo, najua mnanisikia kumama kwa zamani. Hao kenge hawajaongelea chochote kuhusu mauaji ya Watanganyika yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan, yaliyofanywa na Jakaya Mrisho Kikwete, yaliyofanywa na Paul Makonda. Huyo Nkonde kuna sema aliongelea mambo ya mauaji. Akasema kwamba taifa watoto wameuliwa vibaya. I'm ask you motherfuckers. Hawa wambea wa mtandao, vimburu, vinyago vya mpapule, matahira, mazero brain. Huyu Samia ameua hata aende wapi?
Tume ya mchongo hatuwataki, tunajua kila kitu. Samia ameua na hakuna mtu asiyejua hilo. Jakaya ameua. Paul Makonda, msijipitishe pindishe kwa mamako zenu mbwaje. Mataira kamani wanamlia Doria Nchimbi, Mr. Nchimbi. Samia kiweruweru pressure juu. Makonda pressure juu. Mwigulu wote au viuaja wa kina Kikwete urosho rorororororo. Mwigulu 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 Mwigulu. Yaani au makenge wote mamburu au masamia au akina pumbavu zenu kabisa. Yaani mtu asitoe speech nzuri. Kila siku mnamkalia koni Nchimbi, kila siku Nchimbi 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 Nchimbi. Nchimbi kawatombea wake zenu. Na wauliza Nchimbi kawafira wake zenu? Au fili nani Mr. Nchimbi katombana na watoto zenu? Nchimbi anaongea na taifa lake ambalo ana uchungu wake, ana uchungu na taifa. Yaani mnataka aje aambie jamani yeye wapumbavu nini? Yeye Watanganyika bwana akuma vyoko zenu mkifa mkifa kimpango wenu wewe. Yule ni Mr. anaitwa Mr. Mheshimiwa Nchimbi. Kuma mako zenu mbwa ye kabisa. Tena mkome kumkomanzika kukaa mnamkalia vikao Nchimbi. Mkomanzike kabisa kama mlivyokoma kwenye matiti ya mama zenu. Nchimbi ana hofu na hajaongea vibaya. Eti kila kiongea kwa nini naongea au raia? Hao raia ndo baba zake ndo baba zake. Nyie mbwa nini? Yaani mnataka Nchimbi aje atutukane sisi raia? Yaani aje atubamanze? Ah bwana, acha hizo Samia. We Makonda, acheni hizo Kikwete, acheni mambo yenu ya kipumbavu. Wakina Sumayu mjika takataka mavya kunuka, acheni mambo yenu hiyo nani Abdul. Yaani mlivyokuwa mnaweweseka tu, tutafute shida gani, tumpe magonjwa gani, tutafute tu nini, tumpe ajali gani, tutafute wapi jamani pa kumtokea. Je, wakeke yenyewe usimbwa takataka kabisa. Nchimbi amekuja kuambia kwamba oh jamani, mimi nataka urais. Jamani, mnafanya juu chini, mnamtafutia matatizo ili aonekane anakosa, mumtoe kwenye kiti cha nini? Cha umakamu wa rais, mumpe nani? Paul Makonda. Mlivyokuwa wapumbavu. Kila mkitafuta kosa mnalikosa. Jamani, huyu Nchimbi mbona atafuti kwenye kosa kaingia kwenye 18 zetu? Washenzi. Nchimbi ameumbwa na Mwenyezi Mungu na yuko chini ya Mwenyezi Mungu kumamako zenu. Lo. Mumtengenezeshe si maajali, mnataka mumtengenezeshe si vitu gani? Sijui mnataka mfanye mumtengenezee mumpe ugonjwa wa moyo. Sijui mnataka mna vitu vya ajabu nyewe vya kipumbavu kabisa. Nyie maharage yasiyoiva kabisa, mbwa nyie kabisa. Yaani leo ni kumfikiria Nchimbi, mumfanye nini Nchimbi, mumkoroge nini Nchimbi. Yaani huko ndani niwaambieni Nchimbi niwe hey. Vikao vyote sasa hivi hawamshirikishi Nchimbi. Samia, mimi sitaki kabisa huyo Nchimbi aje kuwa sijui rais. Yaani na hapa sitaki hata kusikia. Wewe malaya mbovu, kuna mtu anayekutaka wewe kuwa rais malaya wewe shetani. Na kuuliza wewe shetani Samia, funga kaburi lako la mdomo kabla si ya kupiga shingo nikakupasua pasua kwa mamako. Eti mimi Nchimbi kuwa rais haiwezekani, sitaki hata kusikia. Tumtafutie ajali, tumtafutie matatizo, tumtafutie magonjwa, wakuma nyoko zenu mbwa nyinyi. Huyu rafiki yake wa Zanzibar huyu hapa wamemuua eti kwa sababu ni rafiki yake na Nchimbi. Huyu hapa, ngojeni niwaonyesheni wapenzi wangu. Let me go here guys. Huyu hapa jamani, familia wenye baba zao. Ngoja nilitoe mwanga kwanza muone vizuri. Huyu hapa baba huyu ameuawa. Sijui mnanielewa vizuri. Alikuwa he was a very good friend with Nchimbi. Wamemuua kwamba huyo Nchimbi ikitokea lazima anaweza kumchagua akawa sijui nini. Jamani, wauaji mnaheka heka nyie. Kikwete, Samia, wewe Paul Makonda, Mungu anawaona. Hata mnajua ajali basi watatokea kwa baadhi ya viongozi, ndugu zanguni, viongozi mchwala wale viongozi matapishi wengine, ndugu zanguni, wanatengenezewa ajali. Mnalijua hilo? Watanzania kaeni hapo ndio wafungue masikio. Yes, najua mimi niko kwenye mfumo, mimi ndio mfumo mwenyewe. Wanatengenezewa ajali. Ajali wanatengenezea vipi? Kwenye gari, kama kuna msafara wa magari kama 5 ama 6 ama 10. Wanajua gari ya kapande hii gari tumesharekebisha, ni ajali itatokea tena bonge. Unajua kama unaenda na kimbia, ile itapinduka, oh, anaondoka. Wanatengenezewa ajali. Mauaji wana mbinu nyingi, mngelijua hilo shoga zangu, ndugu zangu wa Tanganyika, bila mimi hapa sikio kuangata sikio, bila mimi kuangata sikio, ndugu zanguni. Hehehe, nina nye viburu vichwa kama maboga mama zenu, mamako Samia kumara mama. Jamani, familia ya huyu Mohamed Musa aliyefariki tarehe 6 2026 ameuawa na kina Samia pamoja Paul Makonda and also Kikwete analijua hilo. Ngojeni nitawaambieni kisa kwa nini ameuawa huyu jamaa. Huyu jamaa ameuawa kwa sababu ni rafiki yake na Nchimbi. Ni besti yake na Nchimbi. Wenyewe wanavyohisi ni kwamba Nchimbi atakuja kuwa rais. Si mnanielewa? Hebu nivae kofia vizuri guys. So walichokifanya, wamempa ugonjwa wa moyo. I say, nyie nyuma ya pazia kuna vitu vingi hamvijui nyie wapenzi wangu Watanganyika. Wanafikiri kwamba huyu Nchimbi anaweza kuja kuwa rais. Nchimbi mwenyewe anatafutwa hapa hapa, yaani mguu wao hapa hapa hivi, lakini Nchimbi koki bwana. It's not easy kumwingia dadi kiboya boya. They know that. So Samia kaishiwa pumzi. Samia pumzi imekata. Jamani, pumzi imekata kabla ya mwezi wa 5. Kabla ya mwezi wa 5 Tundu Lissu anaachiwa. Kabla ya mwezi wa 5 Mheshimiwa Tundu Lissu anaachiwa. Si mnanisikia vizuri? Hey, I'm Rachel D VIP. When you fucking me, bitch, I gonna fuck you so back. Wapenzi wangu, kabla mwezi wa 5 Tundu Lissu anaachiwa. Yes. Na ni bora mwachie, maana mwaka mzima amemshikilia bila kosa lolote na kumpotezea muda wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo mmelifanya sana. Yule baba mmempotezea muda wake mwaka mzima. Na mkiangalia kabisa mahakamani mmempeleka kweli, lakini kabisa aliwashinda. Na ubaya, ngoja niwaambie, Tundu Lissu sio mtoto mdogo yule. Nchi nzima wanaangalia mpaka ICC. Nchi zote. Mpaka mimi hapa Marekani kuna bwana ananiambiaga, we still waiting Madam Materu yo. Lissu Madam Materu. Naambia mada yo konto. Bado tunamsubiri Lissu. Yaani wa Japani, yani kuna ambao kabisa, yani wako hapa, lakini wanamjua Lissu na wanafuatilia kesi ya Lissu. Na wanakuambia wanashangaa. Na ande bado yani wamemshikilia mahakamani, wamempeleka, tunaangalia.
Tulikuwa tunaangalia muda wote. Zitto ameshinda na Lissu akasema bado nini bado sijui wanapita uchaguzi kind, wanaachiwa, wanakuambia tumekuja. Yani walikuwa wanakuja Tanzania tena, sio mmoja sio kumi, wengi walikuwa wanakuja kama watalii Tanzania. Yani wamesikitika, wanakuambia ni yani Samia vitu ambavyo amefanya watu wamepa, yani wanapapenda Tanzania, lakini uongozi wa Samia aliyojiweka madarakani umewachafua watu wengi sana, na sio kuweka tu madarakani, kuua Watanganyika. Yani kujiweka madarakani hilo lilipita, sasa kuja kuwaua, I say hiyo ni ngoma nyingine.
Huyu Mkuda alikuwa na kikao. Mkuda amefululiza na vikao na wakuu wa jeshi wote. Wamefululiza vikao na wakuu wa jeshi wote kujadili kuhusu maandamano ya Chadema anayotaka kuitisha Chadema. Kwa hiyo kwa jeshi wamejadili, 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 watajua wenyewe wamejadili nini, nitakuja niwaambie wamejadili nini. Lakini Mkuda kaitisha kikao mara kadhaa na wakuu wa jeshi wanajadili kuhusu maandamano. Si mnanielewa? Kinachotakiwa ngejadili kwamba kwa nini wamwachie Lissu. Hiyo ndio ilikuwa source kubwa. Kwamba kwa nini msimwachie, kesi kashinda na kila kitu. Wewe Mkuda, wewe unajadili Chadema ili iweje? Unajadili Chadema ili wakuchukulie mke ama? Mwache masuala yenu ya kipumbavu.